Wapenzi watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi hiki ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na kama nilivyowaahidi wiki iliyopita kwamba tutakwenda kutembelea maskani ya watumiaji au wavutaji wa dawa za kulevya. Basi tumefanikiwa kutinga katika eneo moja muhimu sana hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo tutazungumza nao watumiaji. Wako aina mbalimbali, kuanzia wanasema sniffers, wanavuta, kuna wale wanaojidunga na kuna wale ambao wanavuta kawaida. Kwa hiyo kuna aina tatu hapa ambazo leo tutawahoji, tutaangalia ni madawa gani ambao wanatumia hasa wakati wanachanganya. Watatuelekeza na kutuambia jinsi gani inachukua muda gani baada ya wao kuvuta kupata ile wanaita rhythm au kupata ile hali wanayoitafuta. Tutazungumza nao walioanza muda gani, na wakiacha labda wasipopata ile dawa inachukua muda gani basi tena wao kurudi katika hali ya kawaida. Na tutawasikia wenyewe wakituomba, wakiiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, wasaidiwe nini basi ili waweze kuacha. Ongozana nami mtazamaji, ni mimi Hoyce Temu nikiwa na fundi mitambo na kameramani wangu Kim Magawa. Tuko eneo moja muhimu sana hapa Dar es Salaam. Ongozana nasi uweze kujua vijana wa Tanzania, Watanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu, mama zetu katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tayari umeshachanganya.
Nanyonya hii.
Hivi ni vidonge vingapi hivi?
Hii nimetia vidonge viwili.
Vidonge viwili.
Vidonge viwili. Na nimeshasaga, nimetia na maji haya ambayo naitumia haya.
Na haya maji ukishayafungua unatakiwa uyatumie mpaka yaishe ama una
Nimechanganyia. Hapa hapa ukimaliza tu kazi yako, atakayobakia unatupa. Kama utakuwa unaendelea kutaka bomba lako, unasafishia bomba, yalobakia unatupa, huwezi kuweka tena. Muda ambao unataka kutumia tena ndio utakuwa unachukua chengine tena, sio hiki. Unatumia tena chengine, ukimaliza unatupa.
Sasa unajua
Kwa hiyo ukisaga hapa nanyonya ndani ya bomba.
Ushanyonya hapo. Kwa hiyo upigaji unaweza ukatumia, yani cha maana hapa ni kuingiza dawa hii katika mshipa, sio kwamba unapiga mshipa gani, sio lazima mkononi.
Ndani ya
Kwa hiyo unaweza kupiga kokote kupata mshipa.
kokote pale.
Madawa ya kulevya kama hivi umeanza kutumia lini? Na ulianza na nini? Ulianza na aina gani ya ulevi?
Madawa kulevya nimeanza kutumia mwaka 1994.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Na miaka kama 10 na shindeni, unajua kwa sababu tulikuwa wote tuna miaka kama 16 toka nitumie. Na pia mli nilianza kutumia pia nina miaka kama 15 nimeingia kwenye madawa ya kulevya.
Lakini ulivyoanza ulianza kutumia nini?
Nimeanza kutumia bangi kama vile, yani teli na bangi, yani nanyonga, naweka bangi, nachukua na sigara, nanyonga, natengeza ndani ya lizila, naweka flita. Na kipindi hicho ambacho tunachovuta ni nyeupe, brown kama vile tunasaga, tunanyonya kama vile, nawisha ninavuta. Nimeenda nayo mwisho wake nimeona hainikoi, ndo nikaingia kwenye sindano.
Kwa hiyo ina stage. Kwa hiyo hii ni daraja la kwanza tuliloangalia la inaitwa nini?
Hii ya kwanza, ile ya teli daraja la kwanza. Teli.
Teli. Alafu inaitwa nini?
Hii sindano mkuki.
Mkuki.
Msilinja.
Kwa hiyo sasa mbona unaenda miguuni kusudi upate mshipa wa haraka?
Ndo nipate mshipa wa haraka, mikononi nakuwa nishapotea mishipa.
Kwa sababu miaka 15 mikono inakuwa shida ya mikononi.
Kwa hiyo najaribu huku, nikishindwa ndo naomba mtu anipige.
Hakupiga wapi sasa?
Nakuwa kama nikikosa huku haraka haraka, nakuwa napiga shingoni kama nitakosa huku. Ngoja kwanza nikikosa nitakuja
Sasa hapa unatafuta mshipa. Hapo unauonaje Mungu wangu? Mbona hata uonekani? Kwa mshipa wa shingo utakuwa unauma zaidi kuliko wa nani Kwa miguuni au mikononi.
kupata mshipa.
Sasa mshipa kama huo utautumia muda gani kabla haujapotea tena? Maana imeanza kupotea mikononi, miguuni, shingoni ikipotea unaenda wapi?
Hapa shingoni ndio hiyo nakuwa napiga kama hivi emergency mara moja moja, miguuni nikipata huku sipigi, yani kama hivi haraka haraka, kwa sababu huku nitakuwa nahangaika sana, ndio nakuwa napiga hapa haraka haraka. Lakini kama nakuwa natulia, hata kama nahangaika, lakini napata kati ya miguuni au mikononi, lakini ibidi nikae sana kwa kutulia. Lakini kwa haraka haraka ndo kama hivi ndo nabidi nipige kama.
Hivi haraka yani niwahi, au kama ndo kama hivyo dawa yangu imeingia damu ndo nabidi nipige.
Sasa upigaji wa sindano kama hapo iko shingoni, kwa sababu iko karibu na moyo, eh? Ni rahisi wewe unadhani unaisikia haraka kuliko au hata ukipiga mahali popote pale kazi yake ni ile ile hii ya shingoni, sio?
Hii inapanda fast haraka ukipiga, Kama hapa napiga mwenyewe mkorogo fresh na napiga mwenyewe.
Sasa mbona umenyonya tena damu?
Flash hapa napiga mwenyewe si.
Unajifanya sasa, unaona au uoni?
Na sioni, lakini najua jinsi ya najua nimevuta na damu nimeipata na hivi napeleka imeenda, si umeona? Yaani najua kuvuta kama hivi.
Hapo umejibana sasa.
Hii inakuja, Najua kuvuta mwenyewe na flash, ila katika hali ya kupiga ndo nakuwa siwezi, lakini nikishapiga nakuwa navuta mwenyewe blood naleta.
Ehe, imeshakuja. Huwezi kuona. Kwa hiyo unaweza ukakaa nayo tu hapo ukafanya flash hata mara 5 kusudi uweze kupata hiyo damu ichanganyike haraka.
Hata mara ngapi yani nitapo tayari ishachanganyika hapa na tayari nishakomboleza komboleza, wenyewe anaita makomboleza, mwenyewe nishakomboleza komboleza, tayari yani naweza kutoa au kutoa hapa tena, wakati tena naanza katoa muda wote, wakati wote tena hamna dawa.
Sasa unajisikiaje sasa hivi?
Kwa hiyo hapa tayari kama dawa imeshapanda na nimeshajisikia ile kama ndo alosto, kama alosto imeshakata, manake hapa najisikia niko makodinda makostemina, manake nishapona.
Umeanza kupata rhythm hiyo. Kwa hiyo baada ya muda gani tena utaitafuta hii dawa?
Yaani dawa kama muda hapa, kutokana na dozi ninavyotumia, naweza nikahitaji tena kutaka usiku au endapo tena baadaye baadaye jioni wenda naweza nikavuta tena, lakini na usiku lazima nivute tena. Bila kuvuta tena
Sasa kama ukikosa tena mshipa unarudi hapo kwenye shingo.
nikimpata mtu akunipiga shingoni ananipiga, sikumpata mtu akunipiga ndo naanza kuhangaika mwenyewe mikononi, nafunga kamba nahangaika mikononi au mguuni.
Miguuni.
Ulikuwa unanikuwa mshipa huu, lakini ndo nimepiga jana, nimepiga nje, kao inasababisha kuuma, mwisho wake na sababisha kuvimba, ndo yale majipu yanaitwa mabunyofu.
Ninavimba. Mabunyofu.
Ukipiga nje yani kama haijaenda kwenye mshipa. Kwa hiyo ukipiga nje ile dawa inakaa hapa, haiendi. Kwa hiyo ikikaa inatengeneza damu chafu, mwisho inatengeneza jipu.
Na naanza naenda hospitali kutibiwa.
Ndio na iladi inaiva wenyewe unatumbua.
Kwa hiyo hii unaweza ukaitoa sasa.
Hapa tena unatoa, haina tena kazi.
Unatoa tu, haina tena shida. Sasa unachovuta hicho ni sigara, unavuta tena bangi.
Nachomoa kama hivi. Nachomoa kama hivi.
Hiyo unataka kuvuta ni nini?
Hii ni sigara ambayo ukishavuta ndo unafanya kama kupandishia.
Unatakiwa ufanye.
Lazima upate upandishie sigara au bange.
Lazima upandishie kusudi upate ile rhythm yenyewe.
Ndio yenyewe lizimu nanoga na sigara upandishie au bange.
Haya. Lakini ya mabomba tayari kushafanya hivi, unalitupa ile au unafanyaje?
Unatupa.
Haulitumii tena?
Ukitaka kuhitaji tena kutumia unanunua lingine jipya.
Lakini watu wanasema kwamba kuna uchanganyaji wa mabomba, ni kweli? Saa nyingine mtu unakuta ameishiwa lakini anataka dawa na ameshapata dawa lakini hana hela kununua bomba.
Kuna wengine wanafanya hivyo, wanatumia mabomba wenzao, lakini wengine hawapendi. Basi wewe ukitaka mimi la kwangu mimi nitakupa, ila la kwako mimi silitaki.
Lakini mtu anataka kwa sababu hana hiyo hela wakati hizo.
Anaweza kawa muda huo labda hela hana, afu ndo kashikwa na losto, hata kutafuta kwenda dukani kwenyewe anaona mbali.
Zaidi ya miaka 15.
Na miaka 16.
16. Faida gani umepata katika utumiaji?
Hamna cha faida chochote ninachopata zaidi ya shoti tu na kumaliza kupata shoti ya sala na kumaliza vitu tu, na kama nguo kuuza, kama sina nauza nguo, vitu ndani ili nipate madawa. Yaani ni shoti tu, nazidi kudidia tu.
Una mume, una mtoto?
Mtoto ninaye ndo yule mmoja.
Kwa hiyo saa nyingine inaweza kafika mahali labda kabla ulikuwa hujazaa, ulikuwa hujapata mtoto, hujaolewa, ilikuwa inafika mahali hata unaanza kupata vishawishi vya kuwa na mwanaume kusudi uweze kupata hela.
Kwa sababu nilikuwa na mtu wangu na mtu wangu wote tulikuwa tunavuta.
Ilikuwa inatokea. Mnatumia.
Kwa hiyo mtafutaji kwa kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa na mtu wangu, basi alikuwa anaenda kuhangaika yeye, akirudi tunavuta.
Una ushauri gani kwa wanawake, wasichana wadogo wanaoibukia katika vitu kama hivi, na kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba wewe kama mwanamke, kama msichana mrembo tu, lakini umeingia katika hali kama hii, una ushauri gani? Na kama hata kuna watu wanataka kujitokeza kukusaidia, au unaishauri nini, unaiomba nini serikali iweze kutoka katika hali kama hii?
Kwanza naomba tuseme wanawake wenzangu pia na watu wasichana ambao wanaochipukia, wasiwe na kishawishi cha kuingia kwenye madawa ya kulevya kama sisi tu ambaye tuliopotea. Tumepotea kuingia kwenye madawa ya kulevya, sio kwamba tunapenda. Yaani tu kishawishi au ibilisi ambaye alitushika mkono kutuingiza kwenye mambo haya. Kwa hiyo nilikuwa nashauri wasiwe eti kusema kujaribu wala kuonja. Wasiwe na imani hiyo wala shetani huo ibidi apigane naye vita asiingie kwenye kiama hiki.
Sisi wenyewe tulioingia au mmoja wapo, mimi kama mimi nimeingia, sio kwamba ndio hiyo kishawishi, lakini niliomba leo kesho serikali kama itakuwa inayo uwezo ambayo kutusaidia, yani sisi ambayo tulioharibika kuingia kwenye madawa ya kulevya, tulikuwa tunaomba msaada, ni serikali itusaidie kutuokoa kwenye kiama hichi na janga hili ambalo tuloliingia.
Na msaada gani hasa unaotaka? Maana kuna misaada mingi.
Misaada ambaye kama tunataka hivi tuache, kwa sababu kuacha kwa madawa ya kulevya sio eti kama chakula, kusema chakula hichi sikitaki leo mimi sili. Madawa ya kulevya kwa kwake kuna kazi, ndio maana wengi wao wanashindwa kuacha. Yaani kama itataka kutokea msaada ambayo unataka utolewe, kama kuna hospitali au kama imekuwa nyumbani au kama hospitali kama kitengo ambayo endapo tutapotaka kusaidiwa sisi kuacha kuwepo pale kama hospitali, kutokuwa kurudi nyumbani, kwa sababu kurudi nyumbani naweza kusema labda tutapata vishawishi tena vingine. Kwa hiyo inatakiwa kama mimi drip za maji nipigwe, yani at least ndogo, yani nimesema labda 5 ziingie mwilini mwangu ama 6. Drip za maji nipate toka hapo, kama bado nipo hospitali, sababu najua unakausha damu na vitamini fulani vinapungua, basi haka matunda matunda, na kwa sababu unapotaka kuanza kuacha dawa at least mwanzoni huwezi kula, unakata appetite ya kula, huwezi kula hata. Kwa hiyo zile drip zinaweza zikasaidia pale ambapo huwezi kula. Mpaka utapokuja kuja kufungulia kula kama muda wa wiki mbele au siku 5 6 ndio unapokuja kufungulia kula. Kwa hiyo pale unapopigwa drip utajitahidi ndio kula, lakini kula huna uwezo wa kula kama utavyokuwa unakula.
Ulishajaribu kuacha ukashindwa?
Nimejaribu kuacha, alikuja nilienda kukaa kwa wazungu huko, nimekaa zaidi ya wiki mbili, na nikajitahidi nikaacha kama siku 14 hivi sijavuta madawa, lakini hali yangu kwa kweli ilikuwa mbaya mbaya mbaya, nilichoka yani hivi kwa sababu ukiacha madawa mteja unakonda alosto, sio eti madawa, alosto inakondesha. Kwa hiyo kutaka kuacha madawa ile alosto ilinikondesha kiasi cha kwamba hata ubaridi ungekuja pupa mkali, naona unaniangusha. Lakini katika kutafuta mwili ndipo nimesharudi, basi katika ile kutafuta mwili yenyewe appetite ya kula sina. Kwa hiyo nikaanza kuona bora nipige kwanza nipige kimoja nipate nguvu ya kula, kimoja nipate nguvu ya kula, mwisho wake nimerudi tena pale pale Sikuendelea tena kuacha.
kwenye madawa. Lakini sasa hivi una nia kabisa ya kuacha?
Nia sana mazumuni, yani iwe leo iwe kesho, yani hata mtu hivi atokee hivi aseme bwana anaotaka kuacha madawa jamani, twende huku kama bweni ilipo au hospitali ipo, naona nitakuwa wa kwanza.
Unazungumziaje swala la vyombo vya sheria, mapolisi kuwakamata na kuwaweka jela, kuwapeleka jela, kuwapeleka magereza, unadhani inasaidia?
Hii haitasaidia hata akitukamata akitupeleka bure, kama utakuwa hujajiamulia kusema sasa naacha. Kwa hiyo hata kama utamkamata utampeleka, atakaa, akitoka ataendelea tu vile vile, kwa sababu nafsi ilikuwa bado haijaamua kwamba sasa naacha madawa.
Hapo unachoma mshipa kweli? Mbona damu imeanza kutoka kabla?
Mshipa.
Mbona damu haitoki?
Kweli nataka ndio hivyo, hata Tanzania imeamua kuja kutusaidia jamani, kutusaidia ni kama hivi tunateseka, ndio hivyo, mtindo wenyewe ndio huo.
Tayari achie.
Wenyewe mkiangalia mtaona Tanzania sasa hivi ishakuwa nani ya mnafi, niko jela hivi, nafia jela.
Unajisikiaje?
Hapa najisikia vizuri tu dada.
Sasa tusaidie mtindo hao
Tayari kwani imeshaingia ndio inaanza kuzunguka sasa.
Yaani hapa tayari ishaingia, tayari ishazunguka na naisikia tayari dada.
wakubwa hao watoto wao wakawajui sio
Unaisikia kabisa mwilini.
Yaani hapa dada kidogo ndo najisikia yani.
sura yake
Sasa hivi unajisikia angalau afadhali. Sasa kama hivi wewe unaitumia, unaisaidia, unaona hata hujavaa gloves au nini. Ikitokea tu kwamba labda mmoja wetu katikati yenu hapa labda ni mwathirika, Na we labda umejikata, uone una hatari ya kujiambukiza?
Huyu mimi mchumba wangu.
Na huyo ndo mumewe.
Eh?
Mzee mwenzangu.
Ni mume wako. Kwa hiyo mnaaminiana.
Hata akipata ukimwi sio mbaya.
Lakini kama hivi mtu mwingine hawezi kumgusa, sio? Itakaa muda gani hivi kama kabla hujaanza kutumia nyingine?
Hey,
Kabla hujaenda kutafuta nyingine ya kujidunga.
yani hapa mpaka saa 12 tu.
Saa 12 karibia bado masaa mawili au moja.
Yani hapa baada yani baada ya nusu saa tu. Yani hapa natakiwa tena muda mwingine nipate tena kete tatu zingine nijipige.
Sasa ikafika siku labda haijawahi kutokea kwamba umeishiwa kabisa, huna hela, unafanya nini ili kupata hiyo dawa? Kwa sababu sasa ndo inabidi ndo uhai wako tena kwa sasa, kwamba lazima upate hiyo dawa masaa 3 yamepita au 6, unahitaji hiyo dawa na labda ndo umeishiwa kabisa. Unakuwaga na hatua na njia gani nyingine? Unawaza kipi?
Kama nimeishiwa kabisa, sina hela. Kama nakuwa na kitu changu kizuri nakuwa nauza
Kusudi uweze kujikimu.
kusudi nianze kupata dawa nivute.
Una mtoto
Mtoto ninaye mmoja.
mmoja. Sasa wakati unafanya hivi mtoto haoni,
Mtoto wangu akai hapa.
akayeko mbali. Sasa kama mapolisi au wakija vyombo vya sheria wanataka kuwakamata, wanajuaje kwamba umetumia? Wanachukua sheria gani wa kusema wewe twende, wewe tunakupeleka jela? Wanajuaje? Maana umejichoma, kwa hiyo siwezi kukunusa, unuki pombe. Wanajuaje kwamba umetumia?
Tunavotingia, tunavosinzia.
Unavosinzia, lakini unaweza kusema tu umechoka. Mtu anajuaje kwamba huyu kweli amevuta? Lazima wakukute kwenye stage, sio wakukute unatumia. Lakini kama hawajakukuta, wamekuta tayari umeshatumia, umekaa pale nje, lakini umesinzia, si ndio rhythm yenyewe, si ndio kama mlevi wa pombe? Lakini haunukii. Wana vipimo vyovyote wanavyotumia. Tuseme labda wana mashine ambayo labda wanakutest, wanasema wewe umetumia, wewe twende.
Hamna.
Kwa hiyo unadhani kuna wengine wanapelekwa jela wanakuwa tu wameonewa, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Wanawakamata tu kwa sababu hawana kitendea kazi ambacho kinaonyesha, kwa sababu kwenye kunywa pombe pia kuna ile ya kuvuta ile.
Yeah.
Ukivuta inakwambia kabisa kwamba amekunywa kiasi fulani. Sasa mvutaji tayari umeshavuta, iko mwilini, lakini polisi anajuaje kwamba wewe umevuta?
Unasinzia.
Unasinzia lakini umechoka. Hata mimi naweza nikasinzia sebuleni kwangu.
Yaani wao maaskari
Kwa hiyo mimi
Wao wanawajua.
wanakamata tu.
wanawajuaje?
Wanajua sababu la unajua huyu mteja huyu.
Kwa hiyo mimi leo nikianza kutumia atanijuaje polisi mimi nimeanza kutumia, mteja mpya?
Hao mazingira ya vijiwe, wanapita kila ina vijiwe, najua huyu mteja huyu. Ah, huyu.
Yaani wale wanakamata tu.
Ulishapelekwa ndani? Ulishaingia jela? Kule hebu tuambie mazingira ya kule kwa watumiaji. Kule kuna uwezo wa kupatikana kwa madawa ya kulevya?
Kule. Watu wanapata.
Kule unaweza ukapata madawa.
Unaweza ukapata.
Na bei inakuwa ni hiyo hiyo ama mnafanyaje kusudi kupata? Sasa kule unaingia hauna hela, umesachiwa kila kitu, unafanyaje? Ni imani sasa inakuwaje?
Hela si unaweza ukaingia na hela yako bwana mfukoni.
Unaruhusiwa eh?
Unaipigilia muda mwingine mfukoni haioni. Unaingia nayo ndani.
Lakini kwa hiyo kule ndani yenyewe jela saa nyingine unaweza ukapata, magereza wanapata hizo dawa. Kwa hiyo unadhani mapolisi wanasaidia? Mimi nataka uniambie na uambie Watanzania wanaokusikiliza saa hizi kwamba kikubwa ni kusaidia watumiaji watoke katika dawa au usaidiaji wao ni kuwapeleka ndani? Kuwapeleka ndani wanawasaidia au wanaendelea kuwaumiza zaidi?
Unaendelea kutuumiza zaidi yani.
Kwa sababu ukiingia kule ndani bado unasema unakutana na madawa pia. Na ukitoka vile vile unarudi nayo.